Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ndugu wanahabari, ni wakati mwingine tena ambapo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni tunatoa taarifa kwa umma kuhusu utendaji wetu kazi kwa kipindi cha miezi mitatu kupitia kwenu. Kama ilivyo utaratibu wetu wa kawaida, mnakaribishwa sana katika mkutano huu kwa ajili ya kufanya kazi hii muhimu sana kwetu na kwa wananchi wote kwa ujumla. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Aprili hadi Juni 2022, TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imeendelea na majukumu yake ya kuzuia na kupambana na rushwa kulingana na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, na imefanikiwa kutekeleza mpango kazi wake katika idara zote ambazo ni uzuiaji rushwa, elimu kwa umma, uchunguzi na mashtaka. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, katika kutekeleza dhana nzima ya uzuiaji rushwa kulingana na maelekezo ya serikali, TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imefanya kazi zifuatazo. Ufuatiliaji wa miradi. Katika kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni 2022, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Kinondoni ilifanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa barabara ya Mkwajuni iliyopo Mbweni wenye thamani ya shilingi bilioni 11 milioni 229 laki moja elfu kumi na nane na 775 na senti 25. Kati ya hizo mkandarasi alikuwa amelipwa shilingi bilioni 1 milioni 684. Kulingana na ufuatiliaji ambao tunaokuwa tukiufanya, miradi hii tunaifuatilia kuanzia mwanzo wa zabuni, utekelezaji wa mradi mpaka mradi ambapo unakamilika. Kwa kile ambacho tulichokifanya, zabuni hii tulivyoifuatilia tulibaini kwamba ilichakatwa kupitia mfumo wa TANEPS ambao unafanywa na TARURA makao makuu. Vile vile kwa wakati wa ufuatiliaji wa kipindi hiki ambacho nilichokieleza, kazi hii ya utekelezaji wa mradi ilikuwa imekamilika kwa asilimia 40 na kiasi cha fedha ambacho kilicholipwa ni kama vile ambavyo nilivyoeleza. Na kulingana na ufuatiliaji wetu wa mradi huu hatukubaini mapungufu katika utekelezaji wa mradi, isipokuwa kulikuwa kuna changamoto ndogo ambayo kulikuwa kuna mabomba ya DAWASA yanapita kwenye sehemu ya utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo tuliwashauri watekelezaji wa mradi au wasimamizi wa mradi kwa maana ya TARURA wafanye mawasiliano na DAWASA kwa haraka ili miundombinu hiyo iweze kuondolewa isije ikakwamisha utekelezaji wa mradi. Vile vile tulifanya ufuatiliaji wa mradi ya elimu kwa maana ya ujenzi wa sekondari ya shule ya Michael Urio wenye thamani ya shilingi milioni 180 umefuatiliwa, na kulingana na ufuatiliaji ambao tulioufanya, kimsingi hakukuwa na mapungufu makubwa. Kulikuwa kuna changamoto chache ambazo zilipelekea ujengaji au ngazi ambayo ilikuwa inatumika kwa wenzetu walemavu hazikuwa kwenye viwango ambavyo wenzetu wanaweza kutumia. Kwa hiyo walishauriwa wasimamizi wa miradi na yule ambaye alikuwa mjenzi kufanya marekebisho ya ngazi, na pia kulikuwa kuna vitasa ambavyo havikuwa kwenye ubora kulingana na matakwa ya miradi hiyo, kwa hiyo walielekezwa kufanya mabadiliko hayo. Vile vile kwenye sekta ya afya tulifanya ufuatiliaji wa ujenzi wa wodi ya wazazi, chumba cha upasuaji pamoja na maabara katika kituo cha afya Kawe wenye thamani ya shilingi milioni 500 umefanyika ufuatiliaji wa kina, na kulingana na mradi huu jinsi tulivyofuatilia, kulikuwa kuna mabadiliko ya vigae ambavyo vimetumika vya milimita 500 kwa 500 badala ya vile vya milimita 400 kwa 400 vilivyokuwa vimetakiwa. Lakini kulingana na ufuatiliaji wetu tulioufanya, mabadiliko haya hayakuhusisha mabadiliko ya gharama au kuharibu ubora wa mradi. Vile vile kulikuwa kuna tulibaini bawaba ambazo zilikuwa zimetumika za milango aina ya free swing nyingi hazipo katika ubora, na milango mingi ilikuwa na uwazi, kwa hiyo haikuwa katika viwango ambavyo vinavyotakiwa kuwekwa kwenye ile kituo cha afya. Na tulimshauri mganga mfawidhi wa kituo cha afya ashirikiane na mhandisi wa manispaa ili kutatua changamoto hizo zilizojitokeza kwenye mradi. Lengo la ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ili kuhakikisha kuwa fedha zinatumika kwa usahihi kama ilivyoelekezwa kwa kuzingatia ubora na thamani ya fedha na kwamba miradi inakamilika kwa muda uliopangwa. Pia kwenye dhana nzima ya uzuiaji rushwa Tunafanya uchambuzi wa mifumo katika taasisi za serikali zinazotoa huduma. Kwenye hili TAKUKURU mkoa wa Kinondoni ilifanya uchambuzi wa mifumo miwili ambayo ni uchambuzi wa mianya ya rushwa katika mfumo wa usimamizi wa mapato yatokanayo na ushuru wa madini katika manispaa ya Kinondoni, na vile vile tulifanya uchambuzi wa mianya ya rushwa katika utoaji wa mikopo ya 10% kwa makundi maalum ya vijana, walemavu na wanawake. Kama mnavyofahamu, kuna 10% ya mapato ya ndani ya manispaa ambayo yanatengwa kwa ajili ya kutoa mikopo kwa haya makundi maalum kwa maana ya 4% 4 2. Sasa kilichofanyika ni kwamba fedha zilizotolewa kwenye utaratibu huo wa makundi maalum shilingi bilioni 6 milioni 735 laki 574 na 946, na kiasi ambacho kwa kimerejeshwa kwa kipindi ambacho tulichokuwa tunafanya uchambuzi wa mifumo ilikuwa ni shilingi bilioni 1 milioni 119 laki 877 na 500, sawa na 16.63%, ambacho ukiangalia hakiwiani na kiwango cha mkopo ambao uliokuwa umetolewa. Na ikumbukwe kuwa fedha hizi ni revolving fund, kwa maana kwamba wale wanaopata hayo makundi wanatakiwa wazirejeshe waweze kupatiwa wakopaji wengine. Lakini badala yake ni kwamba tumebaini kwamba kuna ufuatiliaji haukuwa mzuri. Kwa hiyo TAKUKURU iliwashauri manispaa ya Kinondoni waongeze juhudi katika ufuatiliaji wa fedha ili kuhakikisha fedha hizo zilizokopeshwa zinarejeshwa serikalini ili kusaidia walengwa wengine waweze kukopa. Kwa sababu tunafahamu kulingana na mpango huu wa serikali kuna fedha kiasi fulani zinatengwa kwa ajili ya kufanya monitoring. Kwa hiyo tumeelekeza madam yapo mafungu yametengwa kwa ajili ya kufanya kazi hii, wafanye ufuatiliaji wa kuona kwamba kweli wale waliokopeshwa hayo makundi maalum wanapatikana, kwa sababu ni watu ambao walitambulishwa kupitia serikali za mitaa. Kwa hiyo wafanye ufuatiliaji wa kuona fedha zile zinarejeshwa ili wakopaji wengine waweze kukopa, kwa sababu hizi ni fedha za serikali, hazitolewi kama kwamba hizi za kwenda tu kutumika. Aidha, TAKUKURU mkoa wa Kinondoni ilifanya warsha tatu kwenye dhana nzima ya uzuiaji wa rushwa. Kama ambavyo nilivyoeleza awali, tunafanya ufuatiliaji wa miradi, tunafanya uchambuzi wa mifumo, lakini pia tunafanya warsha. Baada ya kuwa tumefanya uchambuzi wa mifumo, huwa tunafanya warsha na wadau kuangalia kwamba changamoto zilikuwa ni zipi. Sasa tulifanya kwa kipindi hiki tulifanya warsha tatu. Warsha ya kwanza ilikuwa ni vihatarishi vya mfumo wa warsha ya wadau wa mfumo wa vihatarishi vya rushwa ya ngono kwa watumishi wa sekta ya elimu iliyofanyika katika ukumbi wa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni. Warsha hii ilijadiliwa tatizo la utoaji wa mafunzo ya muda mfupi, semina na mafunzo ya muda mrefu. TAKUKURU ilibaini mapungufu ambayo yanasababisha uwepo wa mianya ya rushwa kwenye sekta ya elimu. Moja ilikuwa ni kutokuwa na uwazi katika mpango wa mafunzo, lakini pili ilikuwa ni wanaohudhuria mafunzo au semina wanakuwa ni wale wale kwa kila fursa, na pungufu jingine tuliloliona ni kwamba uhamisho wa ndani kuchukua muda mrefu pasipo husika kupewa mrejesho. Kwa hiyo kwa maana ya TAKUKURU tulipokaa na wenzetu tuliwashauri kwanza wawe moja, kuwe na mpango wa uwazi kwenye mpango wa mafunzo. Kuwe na uwazi kwenye mpango wa mafunzo. La pili, wanaopata fursa isijirudie kwa watumishi wale wale, na wanaoomba uhamisho wajibiwe kwa wakati, huo uhamisho unawezekana au hauwezekani. Kwa ujumla kwamba kile ambacho tulichokiona, hizi masuala ya kupata elimu, semina au mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu, hivi ni vitu ambavyo vinatolewa na mwajiri kwa ajili ya kujengea uwezo watu wake. Pia tunaendelea na swala zima ile tulioeleza dhana ya uzuiaji, kwamba kwa kipindi hiki cha mwezi Julai hadi kufikia mwezi Septemba tutaendelea na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo pamoja na utoaji wa huduma katika taasisi za serikali ili kuhakikisha miradi iliyopangwa inatekelezwa na kukamilika kama ilivyopangwa na thamani ya fedha kwenye miradi hiyo inaonekana. Na kwenye swala zima la utoaji wa huduma katika taasisi za serikali tunaendelea na taratibu zetu za uchambuzi wa mifumo ili kuona kuwa zile changamoto ambazo zinazoonekana zinawakabili wananchi kwa mkoa wa Kinondoni Tunaweza kuzitatua kwa kukutana na wadau, tuendelee kuona kwamba zile changamoto au mianya ya rushwa inaondoshwa na kisha wananchi waendelee kupata huduma au waendelee kuridhika na huduma ambazo zinazotolewa na serikali yetu. TAKUKURU mwisho, TAKUKURU mkoa wa Kinondoni tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU na pia kuepuka matapeli. Unajua Kinondoni ndio mambo yanakoibuka mambo mengi. Watu wanawapigia simu, wanawapigia wananchi au wakati mwingine wanawapigia watumishi wa serikali wakijitambulisha wao kuwa ni maafisa wa TAKUKURU na kuwatisha kwamba wana tuhuma zao na wanawadai pesa ili waweze kufuta tuhuma hizo. Taarifa hizi tumekuwa tukizipokea mara kwa mara. Tunawasihi wananchi wote, mnapopata taarifa zozote za rushwa kwa matapeli kama hao, mtoe taarifa hizo kupitia mitandao ya simu au kutuma ujumbe mfupi kwa namba ya dharura 113 ambayo ni bure, au kufuata maelekezo au kufika ofisi yoyote ya TAKUKURU iliyo karibu nawe. Kwa ujumla ni kwamba kwa mujibu wa utaratibu au kwa majukumu yetu ya TAKUKURU kwa maana ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, tumejielekeza katika kuanzia na masuala yote ya uzuiaji, uelimishaji wa jamii, kuepuka vitendo vya rushwa, kufanya uchunguzi na kuona huduma wananchi wanapata kulingana na jinsi ambavyo sheria na miongozo mbalimbali ya serikali ilivyokuwa inatolewa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.